Sijui. Lakini hayo mengine kwa sababu mwenye macho amwambie wewe angalia, ina maana anaona.
Anaona mwenyewe.
Leo ukiingia kwenye mitandao si unaona, umeona? Sasa tena unauliza nini? Yaani kila mtu kaona, kumbe hawa ndio michezo yao. Hawa kwanza hapa South Africa wamewasha moto, hapa wako nyumbani kama hivyo wameamua kuoga maji, si kuvua nguo. Starehe yao.
Starehe yao.
Wanaheshimu wazo la mtu. Wazo la mtu mimi naliheshimu. Sasa kama fedha ya aibu, jamii ndio itakaye jua hilo.
Nyie mmeenda kutengua?
Lipi?
Mmeenda kutengewa vya kwao?
Lipi? Sisi tuna timu yetu. Sawa.
Nyie mnaangalia mechi tu?
Sisi tumevuka huku kuja kuangalia mechi. Ina maana tunaamini kwamba timu yetu inafanya mazoezi ya mazuri, inapata huduma nzuri, sawa. Tuna benchi la ufundi zuri, tuna viongozi wanaojitambua, tuna wanachama makini, yani na ndio maana yote imefanyika, watu hamna mtu anaostuka. Hajui fahari yake. Leo hii huwezi kumzuia Masai kuvaa rubega.
Sahihi. Huwezi.
Ile mila yake. Sasa wewe ukitembea na kisu mitambo utakamatwa, lakini Masai kutana na nini za kisu, unasema mila yake. Sasa hizo mila zao. Ina maana TFF sio hapo, bodi ya ligi sio hapo. Sasa kama sio tutaona lipi utakasema. Ila tu.
Lakini leo vipi dakika 90 mnatoboa, nasikia Pacome bado anachechemea.
Yanga sio Pacome.
Atakevaa Dube anachechemea.
Atakevaa jezi Yanga anafanya kazi ya Yanga. Ndio maana timu ni ushirikiano. Na ukija kwenye kanuni za soka wachezaji 7 unaanza mechi. Ikiwa 6 mechi itavunjika. Sasa Yanga imesajili wachezaji wangapi? Kwa sababu kusema Pacome Dube ni binadamu. Na binadamu ana mambo yake machache tu. Anaweza akaumwa, anaweza kafa. Yanga itakufa. Kwa hiyo ndio yeye atakayevaa jezi ya Yanga leo atafanya kazi ya Yanga. Na wachezaji ni watu wa kupita. Walisema hivyo, wakaondoka Mayele, Yanga vipigo vinaendelea. Akaondoka Aziz Ki, vipigo vinaendelea. Sasa leo wasema mwingine.
Waseme yoyote
yoyote yule. Lakini nijua mchezo wa mpira ni ushirikiano. Kwa hiyo watakapewa jukumu watatimiza majukumu yao.
Walisema kwamba bwana mbuzi kafia kwa muuza supu, muuza supu Ahmed anasema. Sasa sijui hapo mbuzi ni nani, lakini mbuzi kafia kwa muuza supu.
Unajua kwamba kitu kimoja, yule bwana mdogo anaongea Kiswahili lakini tafasiri na mgomba. Kiswahili anaongea.
Ahmed Kiswahili anaongea.
Tafasiri na mgomba. Alisema kuna watu kazi yao kugawagawa utamu. Muone. Sasa imemkuta yeye na ngaka. Sasa ndo haya sasa. Sasa akipigwa atamwambia nani sasa? Mbuzi kafia kwa muuza supu. Simba endapo sasa kafungwa. Hili neno linamrudia nani? Basi tunataka ile slogan yao ya kipumba ubaya ubwela. Tafasiri yake ile neno umetoa katika lugha ya Kizaramo. Ubaya ubwela ina maana uadui umewarudia. Ubaya ubwela yani uadui umewarudia.
Kwa wenyewe.
Wenyewe ndo hayo inakupa sasa. Mtafute mtu anajua tafasiri ya Kizaramo atakwambia. Maana ubaya ubwela nini? Yaani uadui umewarudia wenyewe. Sasa hawa wanakurupuka tu.
Ya wachambuzi uliyaona?
Ipi?
Refa umri umeenda bwana. Refa ana beji bwana. Refa bwana huyu anahusishwa na Yanga bwana. Kingine bwana refa huyu bwana huyu. Bwana huyu refa bwana. Mimi tunaona kabisa Simba hapo akicheza hapa kweli nitaona timu ndogo. Ya wachambuzi hayo mzee Msumi.
Nimesema ndio maana wazo la mtu mimi naliheshimu.
Ndio.
Kwa sababu hapo ukitaka tuchambue hakuna la msingi uliongea.
Hakuna lolote la mchambuzi yenye maana kuhusu Okay.
refa. Maana. Ila kwa kuwa akapewa fursa anaisemea dunia inasikiliza, kaingiza riziki yake ya kula. Wewe unaposema refa huyu mzee, sawa. Kwa mechi zote au hii?
Imeanzia kwenye mechi hii.
Arajiga na Changwaru nani mzee? Hebu twende vizuri angalie, sio kuangalia umri. Kikubwa anafanya mazoezi, vigezo vinamkizi, anayo haki hiyo.
Na kamati ya waamuzi inaona.
Ipo, na ndio maana wakampa. Kwani wengine wakuwaona? Sasa kama hivi basi ushauri wangu kwa wachambuzi na watu wa Simba, leo filimbi apewe Ahmed Ally.
Yani wasiende mbali.
Wasiende mbali.
Wampe Ahmed.
Wampe Ahmed Ally. Si ndio msemaji wao? Mara sema wanagawa utamu, mara sema kwamba mbuzi kafia muuza supu. Wampe. Hii ni burudani. Lakini hatima mwisho dakika 90 itaondoa kelele zote. Kesho mtaandika story nyingine. Haya atakweshafutika haya. Aliyopigwa atajulikana. Nani atakwenda kwenye boti kanuna, nani atakwenda anacheka.
Kubwa utavuka maji. Mzee Msumi mnajiamini sana, mnawatisha watu.
Sasa tunawatisha, sisi ndio mabingwa katika timu 16. Bingwa si ndio sisi? Ili tuwe mabingwa, ili tutetee ubingwa wetu, lazima hizi timu tuzipige. Kwani na Mongo sio sema kwa Yanga mpira mbovu, kaja kama sababu ile nayo kalopoka kachezea tano kabadilisha kauli. Na hawa akipiga kichwa kipigo kesho atabadilisha maneno. Sasa sisi tuangalie umri wa refari wala umri wa nani, tuangalie Sheria 17 anafuata. Basi.
Nyinyi mnataka tu haki itendeke.
Basi.
Bwana MZEE MSUMI mimi.
Au kama wanaweza kuwa wamechelewa, waite waamuzi wao kutoka nje. Hivyo hivyo.
Wakachukua wa Misri wale.
Na wakasema waamuzi hawa tumewaleta sisi hawa. Kama kawaida kujisifu. Wakaja wakachukua panado.
Sahihi.
Maana daktari anaweza kuambia panado meza 4, atakwambia 2 tu za kutosha.
Hii ndio Yanga.
Hii ndio Yanga Afrika.
Haya bwana MZEE MSUMI, kila la heri.
Daima mbele nyuma mwiko.